Ndugu wanahabari na Watanzania wote kwa ujumla, hivi karibuni serikali imepokea taarifa ya kuwepo kwa udanganyifu katika utekelezaji wa mradi wa kuchimba visima vya Kimbiji na Mpera huko Kigamboni jijini Dar es Salaam. Taarifa hizi zinaonyesha pamoja na mambo mengine udanganyifu uliofanyika kuhusu idadi ya visima vilivyokamilika kama ambavyo vimewasilishwa wizarani na DAWASA na uhalisia katika eneo la utekelezaji wa mradi. Jambo hili tayari linachunguzwa na vyombo vya kiusalama. Wakati uchunguzi huu ukiendelea na ili kuweka mazingira mazuri ya uchunguzi, serikali imechukua hatua zifuatavyo. Moja, kwa mamlaka niliyo nayo kwa mujibu wa kifungu cha 13(1) cha sheria ya DAWASA sura ya 273 kikisoma kwa pamoja na kifungu cha 48(1)(a) cha sheria ya kutafsiri sheria sura ya kwanza, nimetengua uteuzi wa Injinia Romanos Mwang'ingo aliyekuwa na kaimu nafasi ya afisa mtendaji mkuu wa DAWASA. Injinia Romanos Mwang'ingo ndiye aliyekuwa msimamizi mkuu wa mradi huu kwa niaba ya DAWASA na serikali. Pili, kwa idhini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kwa kuzingatia sheria ya DAWASA sura ya 273, nimevunja bodi ya wakurugenzi wa DAWASA kwa kushindwa kuchukua hatua mapema katika kunusuru mradi. Namba tatu, ili shughuli za DAWASA ziendelee, ninamteua Dr. Sufian Masasi ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa uhakiki wa viwango DAWASA, atakuwa kaimu mtendaji mkuu wa DAWASA hadi hapo tutakapofanya mabadiliko mengine. Ninawashukuru sana.